Hello, mambo vipi mtu wangu, karibu katika kipindi chako cha Tano Bora ambacho kinakuletea habari tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mtangazaji wako ni mimi Green Shadow. Leo katika Tano Bora tunaanza hapa hapa nchini. Mlezi wa timu ya vijana Serengeti Boys Dr. Reginald Mengi na kamati ya ushindi waahidi milioni 20 kwa kila mchezaji wa Serengeti Boys endapo watashinda mechi mbili katika mashindano ya Afcon. Timu ya Serengeti Boys ni wenyeji katika mashindano michuano hiyo ya Afcon itakayofanyika tarehe 14 ambapo wanakutana vijana kutoka Nigeria.
Kwa niaba ya kamati na mlezi wa timu ya Serengeti Boys tumekubaliana ya kwamba mechi mbili watakazoshinda Serengeti Boys na tukafuzu kwenda kombe la dunia Brazil, kila mchezaji ataondoka na milioni 20. Kwa Serengeti Boys, vijana wetu, pamoja na malipo ya kwenu ya TFF pamoja na mambo mengine yanayoendelea, tunatamani mshinde, na sisi mkishinda mtakuwa mmetuwakilisha vyema. Nafikiri umeona pia zawadi ya Mheshimiwa Rais kwa wachezaji alichokifanya. Wanacheka sasa hivi na viwanja makao makuu ya nchi. Kwa hiyo mkishinda napo pia hauwezi kujua mkuu wa nchi mtakuwa mmemhamasisha kwa namna gani, ataendelea kuungana nasi kama ambavyo huwa anafanya.
Katika stori ya pili tunaenda huko nchini Kenya. Jeshi la polisi limesema linakishuku kikundi cha kigaidi cha Al-Shabaab kuhusika na kuwateka madaktari wawili wa Cuba na kuua mmoja wa walinzi wao katika mji wa Mandera leo tarehe 12 wakati madaktari hao walipokuwa wakielekea kazini. Inaelezwa baada ya kuwateka madaktari hao walivuka mpaka na kuingia nao nchini Somalia.
Two police officers, one officer from Administration Police and the other one from Kenya Police Service respectively. Along the way, they were blocked by two Probox cars. Unfortunately, the administration police officer was shot and fatally wounded. The criminals commandeered the car and the occupants across the border to Somalia.
Na katika sura ya tatu tunaelekea huko nchini Sudani, waandamanaji wakaidi agizo la kutotoka nje baada ya jeshi kumpindua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Hata hivyo, kuhusiana na kesi ya al-Bashir katika mahakama ya kimataifa, jeshi hilo limeweka wazi kuwa Omar al-Bashir atashtakiwa Sudani na sio ICC, na kawaida hakuna raia wa Sudani atakayesafisha kwenda ya kujibu mashtaka nje ya nchi yake. Asante kwa kuwa nami kuanzia stori za mwanzo mpaka ya tatu. Sasa hivi naelekea stori ya nne ambapo tunaelekea huko nchini Vatican. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis apiga magoti na kuibusu miguu ya Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar huko Vatican, akiwataka viongozi hao kudumisha amani na kutorudi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tarehe na mwezi kama leo tarehe 12 April mwaka 1984, miaka 35 iliyopita, Tanzania ilimpoteza aliyekuwa waziri mkuu wake anayefahamika kwa uchapakazi na uadilifu na kupambana na uhujumu uchumi, hayati Edward Moringe Sokoine. Hayati Edward Sokoine alipoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea Dumila eneo la Mwai Dakawa akiwa njiani kutokea Bungeni Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam. Sokoine anaendelea kukumbukwa na viongozi, anaongoza kuongozwa na uongozi wa msimamo wake imara katika kusimamia maslahi ya Tanzania. Rest in peace Edward Moringe Sokoine, tutakumbuka daima. Mpaka hapo tunazikamilisha Tano Bora kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Ulikuwa nami mtangazaji wako Green Shadow. Shukrani sana kwa producer wangu Kevin Johnson. Usahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.